Menyana nawe kwa online, hiyo ni shauri yako. Yaani usiniingize, mi nimekuibia tu siri, but kuna wenye wameshajua ni yeye ndo alipangia Salasya. But wewe sasa nimekuambia tu, so tafadhali.
Endelea endelea kubeba hizo 400.
Ha?
Siku ingine pia tutabeba milioni 2.
Eti siku moja utabeba
Ndio.
mimi sijakwambia nilibeba 400 eti niko na vita na wewe, mi nakuibia tu siri. So please, kama kesho kama ha?
Si wewe ndio PA. Wewe ndio PA unabeba, wewe ndio PA.
Mi ndo PA, nani amesema?
Wewe ndio PA wake, beba pesa yake kabisa.
Ni sawa, najua fanya hivi, Nuru, acha kwanza kusema mi ni PA ama nini. Hmm?
Si wewe ndio PA.
Acha kusema hivyo.
Wewe ndio PA, wewe beba pesa ukienda kupanga venye watu wanapigwa, venye wabunge wanapigwa, venye Okanga ni next. Hata yeye siku moja atafikiria anapanga, kumbe amepangiwa. Hiyo ndio uzuri iko. Huwezi piga PK, upige PK leo, upige Okanga leo, na wote ni Waluya.
Haya,
Kitaumana.
sawa, lakini we kesho hata kama una muaddress media na unafaa uambie watu wa media like
Kwani sisi kwani sisi hatuko na Waluya hapa Nairobi?
Oh.
Pia sisi Waluya wako. Kama vita imefika hapo, tutajipanga tu.
Mi so mi kama unadhani na kudanganya, we ingia Facebook ya Facebook kama sijaweka bado kwa YouTube yangu, ama uangalie ya Kim, uangalie ya Kim ama ya Jos.
Mimi sijasema unadanganya, lisemalo lipo na tayari PK amepigwa, so next ni mimi. Na mimi
So we kesho kama una muaddress, tafadhali unaweza muaddress pia, uambie tu watu like sijui utaweka aje, lakini usinitaje jina.
tayari PK amepigwa, sasa umesema next ni mimi. Wakuje tu mimi na kuanga Jacaranda ama kwangu tu hapa.
Mi hiyo sasa sijui, mi nimekuibia siri, so please, najua kesho utamuaddress, usiniite jina tafadhali.
Mimi sitamuaddress, nangojea kupigwa. Pia mimi nitatembea nikiwa tight.
Sawa.
Mtu yoyote ile atakuwa mbele yangu atanataka furugu, huyo wa kwanza ndio asiponiua mimi nitamuua.
Mimi utamuua eh.
Huyo wa kwanza tu nitagwama tu na mmoja, nisipokufa yeye akufe, hivyo tu.
Mm?
Juu sasa si umeshaniambia natafutwa,
Eh. Mm.
pia mimi nitatembea nikijua natafutwa. Unajua aje kama sitatembea na mikono tupu?
Mm. Ni sawa.
Eh, mimi ni mwanaume tu kivyangu, pia najiamini.
Mm.
So hiyo ni vita ambayo imeshatangazwa iko sasa. Hiyo inaonyesha direct ni vita ya Mjaluo na Mluya.
Hakuna mtu yote, wacha kuweka ni vita Mjaluo, hakuna vita yote imetangazwa. Mi nimekuibia tu siri.
Si Gaucho ni Mjaluo na mimi ni Mluya, PK ni Mluya, na ndio hiyo umesema umebeba 400 imepiga PK tena, hiyo 400 inataka ipige Okanga, kwani Okanga ni Mmasai?
Mimi Hapana, we sasa unaiweka ikuwe ni vita ya Wajaluo. Mi hata sikuangi Mjaluo, mi nakuanga Kaswa Moria na Suba.
Ndio hiyo vita venye inakuja juu PK ni Mluya kama mimi. Mimi sijui nitapigiwa nini kwa sababu mimi sijai tusa Raila. Mimi sijui nitapigiwa nini. But kama ni hivyo imeshapangwa hivyo after PK ni mimi, mi am ready. Sasa ndio nimekuambia hiyo vita sasa inakuja kama ya Mluya na Mjaluo. Juu PK kama amepigwa leo na saa yako hospitali na ni Mluya, na mimi tena nipigwe kesho ama kesho kutwa na mimi ni Mluya.
Sawa, mi nimekuibia tu,
Wewe nafikiria Waluya watalala ama nafikiria sina Waluya wale wananipenda watalala?
haina shida. Mi nimekuambia tu kama kesho mnamenyana, tafadhali usiitwe.
Si tayari hiyo ni kuhatarisha maisha yenye Waluya wale Wajaluo wale wako Western na pia wale Waluya wako Nyanza. Hiyo sasa si mnaanza kuhatarisha maisha ya watu. Kuna watu wanafanya huko biashara kwetu, kuna watu wanafanya biashara kwenu. Wakishasikia Okanga alipigwa, PK alipigwa, sasa si ndio hiyo biashara inaanza kuharibika.
Mi sijasema karibu biashara.
Juu sasa hiyo vita ambayo mnaweka kwa social media, watu wakipewa pesa, Gaucho akipewa 400, enda upange upige PK, next ni Okanga.
Hiyo automatically hata kama mtu mjinga atajua hii vita ni ya Mluya na Mjaluo.
Eh, na natembea.
Na Natembeya. So waende wapige tena Natembeya. Haya, wakifaulu watakuwa wanaume. Uende kwa gavana kumpiga kwake, kwani unatafuta kifo?
Ni sawa.
Unatafuta kifo? Ati mupange tu vijana wajitoe Nairobi waende paka Trans Nzoia kupiga Natembeya.
Wacha kusema mupange. Unajua Nuru, hiyo ndio ubaya sasa ya kukuibia. Mbona useme mu? Mimi niko na pesa gani?
Nimesema sija
Mi niko na pesa gani? Na ulisema hata sishukangi nywele, hata kuniingiza. Mi nimekuibia tu siri, Nuru.
huyo mtu ambaye anapanga huyo Gaucho atapanga na wengine,
Jao vijana kwanza hata wamekatika katika sura mpaka unaweza dhani wamekatwa na panga, wanakaa vibaya, yaani ni wabaya sana.
haina shida, sisi tuko tayari pia tukatwe, no problem. Kama ni siasa imefika hapa ya watu kwanza kutafutana kupigana, haina shida.
Ni sawa
Hiyo ndio
sawa, lakini kesho tetea Salasya tafadhali, lakini usiniite jina tafadhali.
government yenye imekuja hiyo kitaumana.
Ama ukipenda umuombe msamaha, lakini mimi tafadhali usiniite, uombe Gaucho msamaha, but mimi usiniite jina.
Niombe nani msamaha? Wewe unijui wewe,
Ukipenda uweke huo na ama ukipenda umuombe msamaha, but mimi usiniite jina.
wewe unijui, wewe unijui. Mimi ile kitu nilikataa ni kuomba mwanaume, niombe mwanaume msamaha mwenye anakojoa kama mimi.
Ni sawa, sikujui, lakini please usiniite jina.
Saa niue tu nijiende kwa mchanga at once.
Ni sawa, wewe kama utaamua aende kwa mchanga ni sawa, but mimi nakurudia Nuru, usiniite jina tafadhali.
Mimi Gaucho acha tu aniue at once. Sasa amepiga Salasya, si pia mimi nipigwe kama nitauliwa juu Salasya pengine amepona juu ya maskari. Mimi nikipatikana sintauliwa, no problem.
Ni sawa.
Wacha niue aende akule nyama.
Wacha tu. Eti akuue aenda kule nyama.
Kama ni tamu kwake aenda, kama ni tamu kwake aenda akule.
Kwani atakuua na akukule? Mwenye sitakubali tu apige ni rafiki yangu Imelda. Hiyo hapo hata mimi itabidi nimeita watu wa Homa Bay wanisaidie hiyo vita.
Hii haina shida, hata akitupiga sisi wote tuko tayari, nyumba mzima
Hapana, hajaongelea bibi yake hiyo, hata hawezi, ako na heshima sana na wanawake.
pigwe nyumba yote na watoto yote jumla, tuko tu sawa.
Anyway, hapana, watoto hawezi hiyo sasa, hata hawezi hiyo hiyo sasa hawezi.
Sasa tutaenda, tutaenda tutibiwe, akiniua akuja achukue bibi.
Watoto sasa eti akuja chukue bibi.
Eh,
Ai, wachana na hiyo maneno hiyo hiyo ya bibi hiyo, wachana nayo hiyo, hawezi hata ajai hata ajui hata Imelda hata hawezi hata muongelea hiyo, hapana.
Sasa nyinyi mnasema
hiyo mimi don't care.
Wacha kuingiza Imelda kwa hiyo story.
Mimi don't care.
Ni sawa, wewe ukipenda umwombe msamaha kama unaona mta make peace, ama kesho ni sawa kama huwezi, ama kesho
Siwezi, siwezi na siwezi,
tetea Salasya na useme ni Gaucho.
siwezi na siwezi.
Amekosa.
Gaucho ni mtu mdogo sana hii Nairobi, tukianza kukimbizana hii kuwe Waluya na Wajaluo, watu wataumia tu bure tu.
Alafu ukisema ni Gaucho kesho useme huo mtu ako wash wash ama anauza dawa za kulevya.
Ati
Isikuwe unanirekodi walai.
na kurekodi juu ya nini? Nikisha kurekodi itanisaidia nini?
Yaani, si hivyo ndo watu wanafanyanga sasa, unatoa hadi evidence. Na mimi najua sitaki maneno na Gaucho. Yeye ndo ananipea pesa so, lakini kuna zile vitu anafanya yenye sasa mimi sasa siwezi furahia.
Acha afandiwe 400 na government apige watu, hiyo haina shida.
Wachana hata na hiyo 400 ya government. Gaucho si anakwanga wash wash.
Wacha awoshiwoshe pesa hiyo,
Gaucho anakwanga wash wash. Hata last week, sijui ni last month alikuwa na 1 million kwa bag.
wacha awoshiwoshe pesa,
Ama na ni kama pia wanauza dawa. So we kesho kama tu namnini unasema hizo zote but usiniite jina. Ndio hata jua ni mimi.
wacha awoshiwoshe akiuza hizo madawa, siku ingine atakashikwa tu nayo.
Na kesho ukisema hivyo tafadhali atashtuka, lakini usiniite jina. Juu I'm sure kuna watu wenye pia wanajua, si unajua pia wako na marafiki. So kesho hii unaweza sema yeye wash wash na dawa, lakini usiniite jina.
Hiyo acha auze hiyo madawa. Kuna siku serikali ingine itaingia yenye sio Ruto.
Na bunduki mbili.
Hata akuwe na bunduki sita. Siku moja atashikwa aitishwe license na afungwe maisha.
Sasa wewe ndio unaweza okoa. Wewe kesho ukitetea Salasya useme ako na bunduki mbili, serikali imchunguze.
Wacha aanzishe vita yenye hata wacha
Imchunguze, waulize
aanzishe vita yenye hata maliza, tutaona nani mjinga.
Waulize hizo bunduki alitoa wapi na kwa nini anafanya wash wash. Sasa sijui kama ni serikali imekubali ama ni nini.
Kama serikali imekubali pia itueleze kama imekubali mtu afanye woshiwoshi ya pesa na aweke bunduki.
Hivyo ndo kesho useme, ndo tujue serikali imekubali watu watembee na bunduki mbili na pesa kwa bag 1 million na kuuza dawa. Ndo dawa naye sijaiona na macho, lakini nasikianga tu hizo masimu na ninashuku
Hata endelee, tutakutana kwa kampu.
kuona sijaiona. Ni sawa. Sawa, wacha tutaongea kesho. Thank you. Hello.
Halo?
Lakini I hope hujanirecord juu mi sitaki kuharibu kazi, hata kama nakuanga adui wako, lakini saa zingine unajua kuna mahali umewahi nisaidia.
Ati?
Nasema
Eh,
ha?
eh, halo?
Hello,
Eh,
mbona najisikia mara mbili?
unajisikia aje?
Si nikisema hello ama nikiongea najisikia mara mbili.
Mara mbili aje? Si nimeweka loud speaker.
Umeweka rafiki yangu asikie. Anyway, mi nakwambia tu ukuwe careful. Hizo vitu jana ilitolewa 400,000. Salasya akimbizwe na atolewe nguo na wewe ulikuwa next. So mi nakwambia tu ukuwe tu careful. Hata kama huwa tunakosana na wewe, lakini kuna ile yenye saa zingine naweza kukuoneanga nikuchanue.
Nani alitoa 400?
Mwenye alitoa 400 ni mdozi wangu.
Eh, wacha atoe kabisa. Hata yeye siku moja watamtolea tu.
Ndio hasira.
Siku moja pia yeye hiyo pesa wanampea itaisha tu, atatolewa kwingine. Wacha tukimbizwe tu tupigwe. Mimi niko tayari kupigwa na yeye, sina shida na mwambie apange kabisa, huyo Gaucho apange kabisa. Hata
Yeah, so mi najua, mi naye najua umenirecord, haina shida, lakini mi usiniharibie unga, usiniharibie unga.
angetoa, mimi siwezi kukurekodi. Mimi sio mjinga, mimi sio mjinga. Ambia Gaucho apange, akishapanga tukutane hapo kwa draft.
Hiyo sasa, hiyo nitaenda kumwambia aje? So unajua amesema Salasya next time ni kutolewa nguo, na hiyo ilipangwa jana na vijana Uhuru, so usini Uhuru Park, so mi usiniharibie tafadhali.
Si ni mdosi, si Gaucho ni mdosi wako, mwambie tu akuja apige
Najua tumepigana but siwezi mwambia wewe jua tu.
venye amepiga Salasya, tena akuja apige Nuru Okanga. Sasa hiyo vita itaanzia hapo ya Mluya na Mjaluo, itakuwa mzuri. Hiyo vita itakuwa mzuri yenye Gaucho anatengeneza hiyo, haina shida.
Na ujue So mi naye usiniite jina tafadhali, sitaki nini,
Hiyo hiyo vita yenye Gaucho anaanzisha ya kupeana pesa kwa serikali,
sitaki na unajua nyinyi ndio mnajua venye mnafanya siasa yenu, mi si mwanasiasa but mi sitaki maneno.
hiyo iko sawa. Venye amepanga akapiga Salasya, tena anapanga wanipige tena, apange mwingine apigwe, hivyo hivyo tu, aende tu hivyo. Alafu sasa Waluya wataamuka chini waseme, oh, wanapiga watu wetu, tutoke.
Yeah.
Itakuwa mzuri,
Ndio hata kuna story yenye nasikia pia watu wanafaa kuenda ni, sijui ni Western kwa Natembeya, sijui ni Western ama wapi kwa pali pake kumvuruga.
iko sawa, iko sawa.
So
Wacha waende kwa Natembeya wampigie huko kwao, kama
mimi sasa
Gaucho hiyo serikali na mfandi hiyo kwenda kwa Natembeya mpigie huko, akitoboa pia yeye atakuwa mwanaume, hata yeye atakuwa amejaribu.
So usiniite jina tafadhali, mi sitaki drama.
Sisi tuko tu sawa, tunangojea kupigwa.
Mm.
Tukipona sawa, tukikufa tutakuwa tumekufia juu ya ukweli. Hii haina shida.
Mm.
So Salasya next atolewe nguo
Na lakini tunajua wewe sasa si kama Salasya, si uachane na wewe na yeye afadhali. Muongee mwanamume kwa mwanamume, si kubishana kwa media.
hiyo, wacha apange hizo vita. Mimi niko tayari. Mimi hakuna kitu naogopanga.
Haya, kama unasema uko tayari basi.
Wacha apange hao vijana wakuje kwangu ama wanikute Jacaranda, no problem,
Mm.
hakuna.